Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha, ambapo kulikuwa kunafanyika zoezi la kuaga mwili wa kijana anayefahamika kwa jina la Evance Kimario ambaye alifariki dunia mara baada ya kuuawa na fundi simu kwa madai ya fedha ambazo alikuwa anadaiana, mara baada ya kijana huyo kushindwa kutengeneza hiyo simu ambayo inadaiwa kwamba alipewa. Sasa leo atakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kwenye wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kama unavyoona, hawa ni wanafunzi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao, ambapo pia leo hii ataenda kuzikwa katika wilaya hiyo ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mkoani Arusha. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ngomba.
Ndani ya maji mwisho
popote pale, ukifika mahali pale alipopanga Mwenyezi.
Ndani ya maji mwisho
popote pale, maisha
siku zote,
kwa maana
ana uwezo wa milele.
Tumaini.
Sisi hatuhitaji kuhuzunika, sisi hatuko tayari kwa ajili ya kuumia, hapana, lakini yatatukuta tu tuwapo huko. Simameni imara, halikujulikana linalofanyika. Mungu yuko wapi akatupe sisi kupona jambo hili? Kweli tumeumia, lakini tufanye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ajili ya hiyo ninawasihi kusimama imara, ninawasihi kupona katika ile nyumba ya Florian Kimario, wakapate kuwa na nguvu. Hawa ni watoto wanakuja kule duniani kwa zawadi tu. Hata nyie zamani na mimi pia tuliwahi kuwa watoto.
Kwa majina naitwa Selemani Asman Rajabu. Mimi ni mwanafunzi wa Suye Sekondari kidato cha tatu. Na leo hapa tumekuja kumwaga mwenzetu. Na leo tumekuja kumwaga mwenzetu kama unavyoona hivi. Leo inakuwa ni majonzi na simanzi kubwa. Tunamwaga mwenzetu ametutoka duniani. Ila sio kazi yetu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu inafanya hadi tunakuwa hapa. Na kama wiki tatu ngapi zimepita na tumekuja kumwaga mwenzetu mwingine kwa ajili ya hili hili. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na alifariki, tuliambiwa amefariki kwa sababu ya madaiani, kwa sababu ya simu. Walikuwa wanadaiana shilingi 3,000. Ndio maana akatokea hayo, wakawa wanasema kwamba anadaiwa 3,000 kwa sababu ya simu. Na mwisho wa siku akatokea akaanza kumshambulia mwenzake na kumpiga. Mwisho wa siku ndo mauti akamkuta.
Majina naitwa Noreen Robert Joseph, kiongozi wa Suye Sekondari na mimi ni kiongozi wa Social Affairs. Aliyefariki alikuwa ni kiongozi mwenzetu. Na kazi yake alikuwa anasimamia vizuri. Alikuwa pia ni mchekeshaji. Tulipopata taarifa ya kifo chake tulikuwa tumehuzunika sana. Tulichoambiwa ni alifariki kwa kupigwa kwa sababu alikuwa anadaiwa 3,000.
Kwa majina anaitwa Hassan Ramadhani Bilala. Huu ni msiba, tumepata taarifa kwamba mwenzetu ameuawa kwa kisa anadaiwa tu 3,000. Jambo kama hili limetuhuzunisha. Alafu alikuwa rafiki yetu kiongozi. Inauma sana. Yaani inauma sana. Yaani kupewa taarifa msela yenu amefariki inauma.